Lakini niwaambie tu kwamba ili uweze kuitwa trade unionist ni lazima upitie changamoto na lazima upitie misukosuko. Kwa hiyo chochote unachokiona kinakuja, kinakuja kwa sababu wewe ni trade unionist. Kama isingekuwa hivyo, ungebaki tu kule nyumbani unaendelea na mambo yako chaki darasani, haya usingeyashuhudia na wala asingekukuta. Kwa hiyo tunapokutana na vitu kama hivi, tunaamini kwamba tunaimarika na tunaendelea kujifunza zaidi namna gani ya kuishi kama wanaharakati wa vyama vya wafanyakazi. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa namna ambavyo mmekuwa wavumilivu, pamoja na kwamba kulitaka kutokea rabsha, lakini mliendelea kuonyesha hekima za kiualimu, lakini pia ukomavu wa vyama vya wafanyakazi kwamba mnatulia kwanza, halafu msikilize kiongozi wenu mkuu anasema nini juu ya hicho ambacho kinaendelea. Nawashukuru sana kwa kuwa mmeonyesha utulivu mzuri, na mpaka huko nilikotokea wamesema hakika chama cha walimu kinajua ni namna gani ya kuishi kama wafanyakazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa hatua hiyo. Nishukuru sana vyombo vya habari kwa kuwa naamini kwamba mmechukua matukio tangu asubuhi, tangu wakati wa watu wako nje pale, wajumbe wakiwa nje, wakiwa ndani, pamoja na wale wageni wetu wale pia mmewachukua. Natamani sana kuona wakati wa taarifa za habari hayo matukio yanaonekana. Naamini baada ya kikao hiki tutajadili pamoja tuone nini cha kuzungumza ili tuweze kupeleka message kwa wenzetu walioko huko nyuma waliotutuma. Huko wakati tunahitaji kufanya kazi kwa maridhiano na kukaa mezani na kufanya kazi pamoja na serikali na vyombo vinavyotusimamia, lakini huko wakati pia wa kusimama kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Wakati huo ni sasa. Hatuna wakati mwingine wa kusimama kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Wakati huo ni sasa, wakati huu ni leo. Mgeukie mwenzako mwambie wakati huo ni sasa. Hatuna wakati mwingine. Solidarity. Nafikiri mnanielewa. Tunapaswa sasa kushikamana. We have to put our hands together so that we become strong and stronger. Hatuna muda tena wa kupoteza. Tuna muda wa kusimama na kuonyesha kwamba hakika sisi ni chama cha wafanyakazi. Tunaposema hivi, tutakwenda sambamba na kanuni zetu na katiba na taratibu bila kuvunja sheria ya nchi, kwa kuwa tuko chini ya mamlaka ya nchi na tunatambua, tunaheshimu mamlaka zetu, lakini mamlaka pia lazima zitambue na kuheshimu uwepo wa vyama vya wafanyakazi. Kikao hiki ni halali. Uhalali wa kikao hiki uko kwenye katiba na kanuni. Katiba na kanuni zetu ziko mezani kwa msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania. Msajili wa vyama vya wafanyakazi Tanzania anamwakilisha Mheshimiwa Rais katika dawati lake. Kwa hiyo mara nyingi hatutegemei kutokea rabsha kutoka kwenye dawati la Mheshimiwa Rais au serikali kuleta rabsha kwenye chama cha wafanyakazi ambacho kinafanya kazi katika uhuru wake. Tunaishi kwa kuziishi sheria na kanuni za ILO, Shirika la Kazi Duniani, ambazo mshirika wake miongoni mwa washirika ni pamoja na nchi ya Tanzania. Kwa kufuata kanuni hizo, inapaswa pia serikali kujua kwamba kuna uhuru wa vyama vya wafanyakazi na tuna uhuru wa kukutana wakati wowote na mahali popote na kufanya kazi zetu wakati wowote na mahali popote bila kuzuiliwa wala kuingiliwa na chombo chochote cha serikali, unless otherwise kuna jambo la msingi la kufanya hivyo. Kwa hiyo nitoe wito kwenu viongozi wenzangu, kwa sababu ninajua mnatoka katika mikoa mbalimbali, mnatoka katika maeneo mbalimbali. Kuweni strong, tusimame katika maeneo yetu sahihi, tufuate taratibu zetu, tufanye vile ambavyo tunapaswa kufanya bila kuingilia uhuru wa serikali, lakini tusimame katika eneo letu. Tutasimama na tutasonga mbele na tutahakikisha kwamba wale walimu waliotupa nafasi hizi kuwasimamia, tutawasimamia vizuri na watakuwa na amani kwamba hakika tuliowatuma wanafanya kazi tuliowatuma. Comrade Makamu wa Rais na viongozi wenzangu, kamati ya utendaji ya taifa, tuna kila sababu ya kujivunia uhuru wa nchi yetu, Tuna kila sababu ya kujivunia kwamba tunayo serikali inayosikiliza, inasikiliza vyama vya wafanyakazi, inasikiliza mwananchi mmoja mmoja. Sisi kama vyama vya wafanyakazi tunaendelea kuahidi kwa serikali kwamba tuko tayari kufanya kazi na serikali na pia tuko tayari kutumika wakati wowote katika shughuli mbalimbali za serikali. Wakati huo huo, serikali tunaiomba nayo pia isimame kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba inalinda uhuru wa vyama vya wafanyakazi. Comrade Makamu wa Rais na viongozi wenzangu meza kuu na wajumbe wa baraza, naomba sasa niseme kwamba kikao hiki cha Baraza la Taifa ni cha dharura, lakini ni kikao ambacho tumezoea kuwa nacho kwa kuwa tuna mambo kadhaa ambayo ni lazima tujadili, tuzungumze, tuyaweke vizuri kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Tuna ajenda moja kama ilivyo ada katika vikao vya dharura. Ajenda hiyo itasomwa na katibu mkuu hapo, lakini naomba kusema tu kwamba mwaka huu tuna jambo kubwa sana ambalo tunakwenda kuadhimisha siku ya mwalimu duniani sambamba na maadhimisho ya birthday ya chama chetu ambayo itafanyika Novemba mwaka huu. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sisi kama viongozi wa baraza kujipanga sawa sawa na kuhakikisha kwamba tunaifanya siku hiyo ya mwalimu duniani inakuwa ni siku ya pekee na ya ajabu kabisa ambayo inakwenda kuamsha ari ya wanachama walimu wenzetu kuona kwamba hakika Chama cha Walimu Tanzania kiko hai na kipo kwa ajili ya kuwasimamia haki zao na kutekeleza wajibu wao. Niwaombe sana viongozi, wajumbe wa baraza na viongozi wenzangu kamati ya utendaji ya taifa, pamoja na watumishi wote wa makao makuu na wengine wote wenye mapenzi mema na chama chetu cha Walimu Tanzania, tuendelee kushikamana. Kama wasomi wanasema tuendelee kushikamana wakati huu, sisi walimu tunakwepea wapi kushikamana? Maana yake vipo viashiria, watu wengine wamegundua kwamba kuna mali hatujashikamana sawa sawa. Sasa tuinue mshikamano wetu kama tulivyokuwa huko mwanzo, ili tuendelee kung'ara zaidi na zaidi. Sisi tutakapoondoka hapa, wakati wetu ukipita, basi waendelee kuweka kumbukumbu kwamba kuna watu waliwahi kupita wakakisimamisha chama kilichotaka kuzama kikasimama na kikawa imara zaidi. Mwanzoni nilipokuwa nasikia salamu zinaendelea, maombi yanaendelea, watu wamezimia kabisa, nikaanza kufikiria hivi watu walitamani kikao kisiwepo au imekuwaje? Nikaona watu wamenyong'onyea kabisa, nikafikiria labda walifikiria tuache au tufanyeje. Lakini kadri tunavyoenda naona watu wamezinduka kwenye kale ka usingizi. Jamani, kikao kinaendelea. Kama yupo aliyekuwa anafurahia kwamba kikao kivunjika alafu tuone sasa tunafanya. Tunafanya kwa sababu tuko katika solidarity na tuko katika utaratibu sahihi, na sisi tumefuata taratibu zote, na ndio maana tuko imara na tunaamini tutafanya vikao vyetu vizuri. Ombi langu moja tu ni kwamba lazima tuwe consistent. Agenda ni moja, lakini na vipengele kadhaa ambavyo haviwezi vikatuchukua hata masaa mawili. Tufanye vikao vya kisayansi, tuonyeshe namna gani sisi tuna taaluma. Tusikae muda mrefu kujadili hoja moja, nenda moja kwa moja kwenye hoja. Baada ya hoja yako, ukizungumza hoja yako huna haja ya kurudia rudia. Mwenzako amezungumza, basi obey kwamba na mwenzangu amezungumza. Amini kwamba kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza, lakini lazima tuwe na kiasi. Tuonyeshe ni namna gani tunasimama na namna gani tuna uwezo wa kujisimamia. Hatuni sababu vikao vyetu vikasimamiwa na polisi. Tunasimamiwa na polisi sometimes ni kwa sababu pengine ile solidarity tuliachana nayo kitambo. Turudi njia kuu. Sisi ni wamoja, sisi ni chama cha walimu. Kama yoyote miongoni mwetu anaona haoni vizuri kuendelea kuwepo kwa sababu kuna watu fulani hawapo, anaweza akanyosha mkono tukamwambia geti lile pale. Wakati huu sio wakati wa kubembelezana, ni wakati wa kusimama na kusema hakika wote tunasimamia katika eneo moja. Kama mtu anasikia vibaya akiona Madam Rais anasimama hapa alitegemea yupo mwingine, anaweza akatoka kidogo 25, akipatikana mwingine ataendelea naye. Otherwise tutasimama, tutasimamia taratibu, tutasimamia katiba, tutasikiliza ushauri wenu. Si kila ushauri tunaufanyia kazi.
Tutafanyia kazi ushauri ule tu ambao tunaona una mustakabali wa chama. Ushauri mwingine tutaweka pending kwa matumizi ya baadaye ikilazimika. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu viongozi, tuingie kwenye kikao chetu. Tutakapokuwa tunaendelea na kikao chetu, tuendelee kuamini kwamba solidarity ndio itakayotuvusha hapa tulipo, na solidarity ndio itakayofanya walimu wenzetu ambao walianza kukata tamaa watarejea haraka. Baada ya kusema hayo, naomba niseme rasmi kwamba baraza letu la dharura la Chama cha Walimu Tanzania tarehe 25 mwezi wa 9 2023 nimekifungua rasmi. Asanteni sana. Mshikamano walimu, an injury to one. Asanteni sana.